Kwa polisi wanamaji Dar es Salaam wakiwa katika operesheni za kawaida kama unavyoona nchi kavu kila siku, wenzetu wa nchi kavu wanafanya doria. Kwa hiyo sisi kama kikosi cha wanamaji na sisi tuna jukumu la kufanya doria kila siku majini, labda itokee vinginevyo. Kwa hiyo tukiwa katika kazi zetu za kawaida za doria na operation, jana tulifanikiwa kukamata jahazi moja, jina lake ni MV Huda lenye usajili namba Z2957. Hili lilikuwa linaongozwa na nahodha Mohamed Fumu na wenzake wanne. Lilikamatwa maeneo ya Kunduchi likiwa linatokea Zanzibar, limebeba shehena ya mafuta ya kupikia aina ya Gold Spoon. Kwa makadirio mzigo bado haujashushwa, lakini kwa mujibu wa maelezo ya nahodha anasema ni dumu 1000. Lakini tunafikiri ni zaidi ya hapo, utathibitisha wenyewe wakati mzigo ukiendelea kushushwa. Katika mahojiano na nahodha hawakuwa na viambatanisho vyovyote, hata listi za manunuzi, hata kwamba wamepita katika ofisi za kamishna wa ushuru na forodha Zanzibar, hawakuwa na viambatanisho vyovyote. Kwa hiyo tulikuwa na sababu za msingi kuamini kwamba mizigo hii wamekwepa ushuru na hawajafuata utaratibu wa forodha wa kusafirisha mizigo. Ndipo tulipowakamata na kulileta jahazi kama ambavyo unaliona hapo, na watuhumiwa tayari nao hatua zingine zinafuata. Nini tunasema kwa wafanyabiashara wetu? Maana si mara ya kwanza hii kukamata bidhaa kama hizi, lakini tunaona inakuwa ni jambo la kujirudia rudia. Wale wasio waaminifu tunatoa wito kwao kwamba waendelee kufuata sheria na taratibu za forodha katika kusafirisha mizigo yao, kwa sababu mwisho wa siku mizigo inakamatwa, sio kulipa ushuru tena, ni kulipa ushuru pamoja na faini. Na wengine unapokuwa umepeleka TRA wanashindwa kulipia ushuru na mizigo yao inataifishwa, inakuwa ni hasara kubwa kwake yeye binafsi. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba wafuate taratibu, lakini si wao tu, kama nilivyokuambia, jeshi la polisi kikosi cha wanamaji tunashiriki pia na kuzuia makosa mbalimbali katika maziwa na bahari. Tunatoa wito pia na matatizo pia ya uvuvi haramu, hasa kutumia baruti, nalo limekuwa ni tatizo. Tunawasihi na kuwaomba watu wafate uvuvi sahihi, uvuvi salama, wa kutumia zana ambazo zimeidhinishwa na serikali kupitia idara ya uvuvi. Kinyume na hapo, uvuvi wa kutumia baruti haulipi, na pia imekuwa ikileta wakati mwingine hata madhara mengine, wanavunjika mabomu yale na walipukia, wengine wanapoteza maisha. Na ukikamatwa pia nao ni tatizo kubwa, sheria itachukua mkondo wake. Lakini pia tunatoa wito kwa wananchi wetu, kama ambavyo wamefanikiwa kutupa taarifa kama hizi, waendelee kutupa taarifa zaidi, na matokeo tunapoyapata tunatangaza kwenye vyombo vya habari kwamba jeshi la polisi kwa sasa linafanya kazi na wananchi. Kupitia kitengo chetu cha polisi jamii tumekuwa tukipata taarifa mbalimbali kutoka kwa wananchi. Hivyo tunawapongeza na kuwasihi na kuwaomba tena na tena wazidi kutupa taarifa, sisi taarifa zao tutazifanyia kazi na matokeo chanya watayaona kama ambavyo inaendelea kutokea. Tunapenda pia kutoa wito kwa vyombo vingine vya ulinzi na usalama na wadau wote wa bahari tuendelee kufanya kazi kwa kushirikiana. Hata wenzetu wa TRA tumekuwa tukifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, hasa hii first team hii upande wa forodha tumekuwa tukifanya operation za pamoja na tumekuwa na matokeo chanya. Kwa hiyo tuzidi kuwasihi na wadau wengine hata upande wa uvuvi na wizara na idara nyingine za ulinzi na usalama, tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba bahari na maziwa vyetu vinakuwa salama. Lingine nizidi kuwakumbusha wananchi kwamba sisi tulitoa namba, tunaendelea kutoa elimu katika mialo yetu kwa hapa Dar es Salaam, katika fukwe zetu. Namba tulizowapa wazitumie vizuri kutupa taarifa sahihi bila kuwa na uongo wa aina yoyote. Lakini pia kuna namba za mkuu wa jeshi pia zinaweza zikatumika katika kupeleka taarifa za uhalifu na wahalifu, kuhakikisha kwamba uhalifu wa aina zote unatokomezwa majini na nchi kavu.